E bwana, jana Queen Darleen dadake Diamond ameweza kufanya kitu cha ajabu kweli kweli kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Isaac Sepetu. Ameweza kutengeneza bonge la story ambalo watu wengi design kama wameshindwa kuelewana hivi kwamba ni kipi ambacho Queen Darleen alikuwa anakimaanisha. Juzi juzi hapa nimetoka kukuletea story kwamba Queen Darleen aliweza kuposti picha ya kaka yake Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba da, hivi unajua kwamba kwa kaka ni handsome sana, alafu wadada warembo mkumbuke kwamba huyu yupo single, yani huyu kakaangu ni bachelor, au sio? Manake nikaja nikakusanua kwamba Queen Darleen kwa mara yake ya kwanza amezungumza na kuweka hadharani kwamba kaka yake Diamond ni bachelor, manake hana mtu, au sio? Kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa mitandaoni, watu wengi walikuwa wanamuhusisha tu Esma Platnumz na kumwambia kwamba yeye ndo amemfanya mpaka Tanasha Donna Oketch akaondoka, lakini Queen Darleen alikuwa bado hajawahi kuzungumza chochote kile kuhusiana na kuvunjika kwa penzi la Diamond na Tanasha Donna Oketch. Lakini baadaye Queen Darleen ndo akaja kuweka wazi kwamba kaka yake ni bachelor. Manake ni kwamba hata yeye dada wa Diamond ambaye ni Queen Darleen tunamjua kabisa kwamba waga ni mdada fulani hivi mkimya sana, aga hataki kuingilia mahusiano ya mtu, waga hataki kuingilia mambo ya mtu, yani yeye na mambo yake. So baada ya kufunguka kwamba kakake ni bachelor, basi watu wakahakikisha na kuamini kwamba kumbe ni kweli Tanasha Donna Oketch ameachana na Diamond. Sasa achana na hilo hapo hivi, jana Queen Darleen ameenda kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Isaac Sepetu. Wema bwana alikuwa ameposti picha yake kali sana nzuri, mwili wake wa English kama ambavyo waga anajiita kwamba English body, au sio? So ameposti picha yake kama ambavyo unaiona, halafu pale chini kuandika comment yoyote ile, bali ameposti tu halafu akaacha hivyo hivyo, au sio? Sasa Queen Darleen comment ambayo alikuja kucomment inasema kwamba waue, bana mtoto umesimama kama moja Wema Sepetu, hivi unajua kaka yuko bachelor na unavyodamshi mimi simo, unaona kwamba akasema waue, bana mtoto umesimama kama moja. Manake Wema Sepetu amesimama kama moja. Akasema kwamba Wema, hivi unakumbuka au unajua kwamba kaka ni bachelor na unavyodamshi mimi simo, unaona eh. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba he, Queen Darleen tena imekuwaje tena huko anamsanua Wema Sepetu kwamba kaka yake ni bachelor, imekuwaje tena, nini ambacho kiko nyuma pazia? So unajua tena kitu kidogo tu ambacho Queen Darleen akikiongea unakuta kina maana fulani hivi, kwa sababu si mwongeaji ongeaji sana. Yani sifa ya watu ambao hawaongeaji ongeaji wakija kuongea kitu fulani basi kinakuwa na maana, au sio? Sasa Queen Darleen tunajua kabisa kwamba si mwongeaji ongeaji sana. Laiti kama angekuwa ni Esma Platnumz basi comment zingekuwa ni chache sana, lakini Queen Darleen comment zimekuwa ni nyingi kwa sababu si mwongeaji ongeaji sana. Sasa kwa hili jambo ambapo anaonekana anamkumbusha Wema Sepetu kwamba kakake ni bachelor, na tunajua kabisa kwamba Wema alishawahi kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond, au sio? Ya, na walidumu kweli kweli, na ndo mwanamke ambaye alikuwa na nasibu. Watu wengi ndo wanasema hivyo kwamba Wema hakuwa na Diamond, yani Wema hajapata raha kutoka kwa Diamond, hajapata faida ya utajiri wa Diamond, yani hajapata ile radha ya Diamond akiwa na pesa, bali alipata radha ya Diamond akiwa nasibu, yani akiwa hana pesa, au sio? Kwa hiyo ni mwanadada ambaye alitoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond na walidumu katika mahusiano yao kwa muda mrefu sana. Nadhani kitu kikubwa ambacho mimi nadhania kwamba labda waliachana kwa sababu yacho ni kutozaa. Labda kuna interview fulani hivi ambayo nilimsikia Wema anasema kwamba Diamond ni mtu ambaye alihitaji sana mtoto kutoka kwake, au sio? Yani alizunguka naye katika hospitali tofauti tofauti, sehemu mbalimbali walienda na Diamond kwa ajili tu ya kuhangaikia kupata mtoto, lakini ndio hivyo Mungu akawa bado hajaweka mkono wake. Lakini yote na yote inavyoonekana ni kwamba Wema alihitajika sana kumzalia Diamond, lakini ndio hivyo akashindwa, au sio? Kwa hiyo penzi lao lilivunjika. Sasa hivi kila mmoja yupo katika mishemishe zake. Wema tunamuona yupo busy kweli kweli na maisha yake. Vile vile Diamond akaingia katika mahusiano mengine, akaingia kwa Zari, akaingia kwa Hamisa, akaingia kwa Tanasha, na sasa hivi amebaki bachelor. So Queen Darleen anakuja kumkumbusha Bwanae, unavyodamsha siku hizi, mtoto umesimama kama moja. Kumbuka tu kwamba kaka ni single, ni bachelor. Komenti ya kwanza hapa nasema kwamba da, kimzamzaa tu tunaweza tukamwona Diamond kamuoa Wema, maana hiyo familia inampenda Wema sana. Unaona, na ndo kitu ambacho hata mimi kila siku aga nikisikia kwenye mitandao kwamba Wema anapendwa sana na familia ya Diamond. Vile vile nishawahi kufanya interview na Baba Diamond akasema kwamba moja kati ya mtu ambaye anampenda sana na alikuwa anakuja kila siku kumsalimia ni Wema, au sio? Yaani Wema alikuwa anatoka kazini hawezi kufika nyumbani bila kupita kwa Baba Diamond. Wema hawezi kwenda nyumbani bila kwenda kumsalimia Baba Diamond. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana kupendwa sana au alionekana kupendwa sana na familia ya Diamond. Yaani katika watu ambao hawana skendo skendo ya kukorofishana sijui na Mama Diamond ni Wema, au sio? Hawana skendo ya kukorofishana na mawifi ni Wema. Bali Wema aliondoka kwa ungwana kabisa, yani aliondoka bila fujo. Tunasema ni kuachana kisomi, au sio? Kuna mwingine hapa anasema kwamba amwambie mume wake bwana amuoe Wema, awe mke wa tatu, au sio? Watu wanasema kwamba basi Queen Darleen amwambie mume wake ambaye ni Isihaka Mtoro amuoe Wema awe mke wa tatu kama vipi, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba basi Wema akiambiwa hivyo bichwa linakuwa linavimba kweli kweli, kwamba Wema Sepetu akiambiwa hivyo kwamba da brother yuko bachelor bwana. Wema Sepetu anavimba kichwa kweli kweli, lakini sidhani kama anavimba kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba Wema ni mtu ambaye anampenda Diamond tangiapo. Yani anampenda Diamond sana. Unakumbuka kipindi kile ambapo Diamond amewaposti wanawake wote ambao aishawahi kutoka nao kimapenzi na kuwaita wenyewe ndo masuper women. Nadhani Wema tu peke yake ndo aliyeenda pale na kucomment comment ndefu sana ambayo kila mmoja ilimshangaza na kumwambia kwamba Diamond, you have a special place in my heart, au sio? Aliweka hadharani kwa kila mtu atambue kwamba kwake Diamond hatokaa ajafutike. Anasema kwamba ana special, ana sehemu maalum kwenye moyo wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anampenda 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 sana Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, kiki ya Wema ni kubwa kuliko ya corona, au sio? Kwamba kiki ya Wema ni kubwa kuliko kiki ya corona. Kuna mwingine akasema kwamba wamwache bwana, dada wa watu katulia, wameanza kumchokonoa. Unaona kwamba wamwache tu, dada wa watu katulia, wanataka kuanza kumchokonoa. Kuna mwingine akasema kwamba wanataka video ya Harmonize ya isizungumziwe ili kiki wapate wao. Bahati mbaya Wema hana kiki. Hapo angekuwa picha ni Hamisa Mobetto. We, mbona kiki ingepata mwenye kiki? Au sio? Kwamba watu sasa wanaanza kutafuta chokochoko ili video ya Harmonize isizungumziwe. Nadhani hii ni video ya bedroom, au sio? Ambapo ameweza kuitoa jana kama sikosei. Na huyu hapa anasema kwamba hapo tu inavyoonekana familia ya Diamond inataka video ya Harmonize isizungumziwe bali azungumziwe Wema na Diamond. Lakini anasema kwamba kwa bahati mbaya Wema hanaga kiki, hanaga mambo ya kiki, au sio? Na kweli bwana, Wema hanaga kiki kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu, yeye naye atulizane bwana, ameshaolewa basi aache kunyanyasa watu kisaikolojia, au sio? Kwamba Queen Darleen eti amemnyanyasa Wema kisaikolojia kivipi sasa jamani? Watu ni wale. Kuna mwingine akasema kwamba na Wema akirudiana kwa Diamond shauri yake mimi simo. Kwamba Wema akirudiana na Diamond shauri yake mimi simo. Kuna mwingine akasema kwamba Wema hana kiki, mbona mnamzungumzia hivyo, au ndo kiki yenyewe hizo? Sijasemaje huyo, lakini anasema kwamba Wema hanaga kiki, au sio? Mbona wanapenda sana kumzungumzia, au ndo kiki zenyewe hizo? Kuna mwingine akasema kwamba ni yeye, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba amuoe tu amlelee watoto wake kwa sababu Wema anapenda watoto sana. Kuna mwingine anasema kwamba wanafiki wakubwa hao. Kuna mwingine akasema kwamba kawaida tu amuoe warudiane. Kuna mwingine akasema kwamba bado aje kulea watoto jamani. Da. Aisee, comment za watu ni nyingi sana na mimi nimeamua kusoma hizo chache nije nikusomea katika channel yetu pendwa 2gether. Uona maoni gani? Ndio pisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.